Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa kupitia kile ambacho Taifa Stars baada ya kupata kipigo cha goli 2-0 dhidi ya DRC Congo, ni kwamba Taifa Stars kiufupi ni kwamba iko katika hatari zaidi ya kutokufuzu kombe la AFCON ambalo litafanyika mwaka 2025. Sasa ni kwamba katika grupu ambalo Taifa Stars ipo, ni grupu H, ni kwamba Taifa Stars hadi sasa ipo nafasi ya tatu baada ya Guinea kushinda kumfunga Ethiopia na kupelekea Ethiopia kuwa na pointi nyingi zaidi na kufanya kuwa nafasi ya sita. Kingine ni kwamba kupitia kile ambacho kilisababisha Taifa Stars kufungwa, kulikuwa na maswali mengi kwamba huenda kuna nini kimetokea, wachezaji hawakujituma au uwezo wetu ni mdogo. Basi Fiston Kalala Mayele alifanyiwa mahojiano na moja ya kituo cha habari kikubwa kuhusiana na mechi hiyo, na moja ya kauli ambayo alitamka ni kwamba alisema kitu ambacho kilipelekea Taifa Stars kufungwa ni kutokana na Simon Msuva kutokucheza katika timu hiyo, na Mayele amekiri ya kwamba kabisa mmoja ya wachezaji ambao walikuwa wanamuogopa sana ni pamoja na Simon Msuva, ni kutokana na namna ambavyo wanavyojituma na namna ambavyo wanakuwa na mikiki mikiki hususan kwa mabeki. Kwa hiyo huwa inakuwa inawapa hofu sana. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele amekiri ya kwamba hata kipindi walipokuwa katika maandalizi kwa ajili ya kucheza na Taifa Stars, kocha wao aliwauliza kwamba kama Simon Msuva atacheza na kutokana na namna ambavyo huwa anakuwa msumbufu, lakini kwao na maana baada ya kuona Simon Msuva hajacheza, hakuitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars, basi iliwapa hamasa na kuwapa nguvu zaidi DRC kutokana na namna ambavyo mchezaji huyo amekuwa akiogopeka, yani amekuwa tishio kwa baadhi ya wachezaji, vilabu pamoja na makocha. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kwa namna gani Simon Msuva amekuwa ni mchezaji ambaye anaogopeka, ijapokuwa wanasemaga nabii akubaliki kwao. Kwa hiyo kwa Simon Msuva, japo watu wanamchukulia kawaida, kumbe ni mchezaji ambaye anaogopeka na baadhi ya timu au baadhi ya makocha wamekuwa wakimhofia sana, hususan wakikutana naye pindi wanapoenda kucheza na mpinzani ambaye Simon Msuva atacheza katika hiyo timu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Tanzania itakuwa bado ina nafasi.